Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutupa neema ya kuweza kujifunza tena katika asubuhi hii ya leo, na ninamtukuza Mungu kwa kuwa anatupenda na kutuwazia mema. Sasa katika siku ya leo nilitamani tuangalie neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Yoshua 1 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufadhaika, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sasa hili ni neno la Mungu ambalo imempendeza Mungu tuweze kujifunza katika siku ya leo, kwa sababu tumekuwa tunaishi katika maisha ambayo tunakutana na changamoto nyingi, tunakutana na vitu vingi ambavyo vinatukatisha tamaa. Mazingira ambayo yametuzunguka kila siku yamechangia au yanachangia sisi kuweza kukata tamaa. Unaweza ukajikuta kwamba umetamani kufanya kitu fulani, inaweza ikawa ni wazo ambayo Roho Mtakatifu ameliachilia ndani yako, kwa sababu uliingia katika maombi. Baada ya kutoka katika maombi ukamwambia kwamba Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, ninatamani kufanya kitu fulani, lakini kulingana na mazingira niliyopo sijui ni kwa namna gani ambapo naweza nikakifanya hichi kitu. Na baada ya kuomba Roho Mtakatifu akaliachilia lile wazo ndani yako ya kwamba hicho unachotaka kufanya unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Baada ya Roho Mtakatifu kuachilia lile wazo ndani yako, sasa wakati ambapo unataka kulifanyia kazi, wanainuka watu ambao wanakuambia kwamba hicho kitu unachokifanya unapotea. Ile kitu unataka kukifanya kuna watu ambao wamekwisha kukifanya wakafanyaje? Wakaharibikiwa. Kwa hiyo inakufanya na wewe kukata tamaa, kuona ya kwamba mbona kama hiki kitu hivi ni kwamba ni Roho Mtakatifu ndo aliniambia kweli au ilikuwa ni sauti ya mawazo yangu. Kwa hiyo tunajikuta tukikata tamaa, tunajikuta kwamba tukiona mambo ni magumu, tunajikuta kwamba tukiona maisha ni magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu aina ya mazingira yaliyotuzunguka, aina ya watu waliotuzunguka ni watu ambao kila siku wanatukatisha tamaa, kila siku wanatuonyesha negative side na sio positive. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua 1:9 nasema kwamba je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala kufadhaika, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hiyo haijalishi ni katika hali gani unapita, haijalishi ni katika wakati mgumu kiasi gani unapita, ambao kuna wakati mwingine ukitazama unaona kabisa kwamba hapa Mungu hayupo. Mbona kama ninatembea natembea peke yangu? Mbona kama ninateseka nateseka peke yangu? Kwa sababu imefikia hatua ambayo hata ukienda kwa ndugu ambaye ulitegemea kwamba huyu angekuwa msaada kwangu, nao wamejitenga mbali na wewe. Rafiki ambaye ulisema kwamba hapa nikijisikia maumivu nitakwenda kuongea na rafiki yangu ili nijihisi kutua ule mzigo, bado tena na ule rafiki yako amekuwa mbali na wewe au amejitenga na wewe kulingana na matatizo ambayo unayapitia. Sasa Mungu anakuambia kwamba kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kwa hiyo sio kwamba tu atakuwa pamoja nawe unapokuwa kanisani, au si kwamba atakuwa pamoja tu na wewe unapokuwa ukilala, si kwamba atakuwa pamoja na wewe wakati unacho, si kwamba atakuwa tu pamoja na wewe wakati ambapo una kila kitu. Hapana, bali katika kila hatua ya maisha yako, katika kila hatua unayoipiga, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ulalapo, utembeapo, wakati unapojihisi kukata tamaa, wakati unapojihisi kuchoka, Mungu anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Wakati ambapo umefilisika, wakati ambapo ndugu wanakukataa, wakati ambapo watu wanakutenga na hata hawataki urafiki na wewe, yeye anasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, lakini sharti lake ni moja, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, kwa sababu hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukaepuka kupita katika hali ngumu. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukapita au ukakwepa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu as long as tu uko duniani, unapaswa tu ujue kwamba changamoto zipo and it is constantly.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiepukiki, lakini kitu ambacho kinakupa kuwa na uhakika ni kwamba Mungu ameahidi yuko pamoja na mimi kila niendako. So nikienda toilet, Mungu yupo pamoja na mimi. Nikienda darasani, nikikaa wakati ambapo nahisi ninasoma sielewi, nikimwita Mungu, Mungu atanifundisha, Mungu atanielekeza. Kwa nini? Kwa sababu aliahidi kuwa pamoja na mimi kila niendako. Kwa hiyo usiende wewe mbele ukamwacha Mungu nyuma, bali tamani katika kila hatua unayokuwa ukipiga katika maisha yako, katika kila jambo unalofanya katika maisha yako, jifunze kumtanguliza Mungu mbele, jifunze kumpa Mungu nafasi. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 2 anasema kwamba maana upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautafanyaje? Hautakuunguza. Kwa hiyo utapita kwenye moto. Moto ni nini? Moto ndio hayo majaribu yenyewe. Utapita katika dhiki na wakati mwingine ambao unahisi kukata tamaa, unahisi kushindwa. Wakati mwingine unafika tu unasema kwamba Mungu, bora tu mimi nife niondoke duniani, kwa kuwa ninaona kama tabu ninazopitia ni nyingi, dhiki ninazopitia ni nyingi. Unajikuta wakati mwingine unapata majaribu ambayo yanakupelekea wewe mwenyewe kujiona ya kwamba umeshakufa, ilhali bado unafanyaje? Unaishi. Lakini Mungu anakurudishia tumaini, anasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo wakati ambapo unahisi umepita katika jaribu ambalo hilo jaribu linatosha kabisa kukuangusha, hilo jaribu linatosha kabisa kuondosha maisha yako, kitu cha kukumbuka ni kipi? Kumbuka ya kwamba Mungu aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja na mimi, lakini condition ni moja tu, niwe hodari na moyo wa ushujaa. Unapoambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, ina maana kwamba Mungu tayari anajua utakachokwenda kukutana nacho mbele, na ndio maana nakuahidi ya kwamba katika kila hatua unayopiga atakuwa pamoja na wewe. Ukienda katika maji atakwenda pamoja na wewe. Ukiingia katika moto ataingia pamoja na wewe. Ukienda katika dhiki kuu atakuwa pamoja na wewe. Ndio maana unaweza ukaona hata katika maisha ambao unaishi, japokuwa unapita katika changamoto, japokuwa unapita katika hali ngumu, lakini bado neema ya Mungu kila siku ipo pamoja na wewe kukusaidia, ipo pamoja na wewe kukuvusha na kukufanya wewe kuweza kufanikiwa au kufika katika viwango ambavyo alitaka yeye uweze kufanyaje, uweze kufika. Ndio maana unaona kwamba unapita katika changamoto lakini bado haufi. Unapita katika hali ngumu lakini bado haufi, bado haujiui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha dhahiri ya kwamba haya ni mambo ambayo yapo, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba jaribu halikuwapata ninyi, bali lililo kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Pamoja na jaribu hilo atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa kila wakati unapokuwa ukipita katika changamoto, wakati wote unapokuwa ukipita katika jaribu, amini ya kwamba Mungu yupo pamoja na mimi. Amini ya kwamba neema ya Mungu inanitosha, uaminifu wa Mungu unanitosha, kwa kuwa fadhili za Mungu ni mpya kila siku. Uaminifu wa Mungu ni mpya kila siku. Biblia inasema kwamba maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo Mungu yule wa Musa, Mungu yule wa kina Yakobo, Mungu yule aliyefanya miujiza mingi na wakina Elia, ndiye Mungu ambaye tunamtumikia na sisi leo. Kwa kama alifanya kwa wale, hawezi akashindwa kufanya kwako. Condition ni nini? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hicho ndicho kitu pekee kitakachokusaidia wewe uweze kuvuka, ndicho kitu pekee kitakachokusaidia wewe kuweza kutengeneza ushuhuda, kwa sababu leo unapoweza kustahimili katika hiyo hali unayopitia, leo unapoweza kustahimili katika changamoto unayopitia, ina maana kwamba kesho wewe ni msaada kwa mtu mwingine. Kesho wewe ni testimony au ni ushuhuda kwa mtu mwingine, na kwa kupitia ule ushuhuda wako utakaoutoa kesho utamsaidia kumuinua mtu anayeishi katika hiyo leo Ambao kwake itakuwa ni leo, wewe ndio wakati uliopo. Ina maana kwamba itamsaidia yeye kuweza kuinuka wakati ambapo amekata tamaa. Kwa hiyo usijikatie tamaa wewe, wala usimkatie tamaa Mungu, lakini endelea kupambana, endelea kumwamini Mungu, endelea kutafakari kila siku ukuu wa Mungu, endelea kutafakari maneno ya Mungu kila siku ambayo yatakusaidia kuendelea kurudisha tumaini ndani yako na kuendelea kurudisha na kuweka kiwango, kuongeza viwango vya Mungu ndani yako, na itakusaidia kuweza kuongeza zaidi na zaidi viwango vya wewe kuendelea kumwamini Mungu katika changamoto unayopitia. Basi nikutakie jioni njema, neema ya Mungu na uaminifu wa Mungu uzidi kukufunika na kukulinda. Amen.